Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na rais wa Marekani Joe Biden ametembelea jimbo ambalo limepata uharibifu mkubwa kati ya majimbo 8 ambayo dhoruba ilipiga hapa Marekani. Dhoruba hiyo ilisababisha uharibifu mkubwa na vifo vya watu zaidi ya 80 katika majimbo 5 mwishoni mwa juma. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Upeo na ukubwa wa uharibifu huu huwezi hata kuamini, alisema Rais Biden alipokuwa amesimama mbele ya nyumba iliyoharibiwa vibaya na kubaki kuta chache na rundo la vifusi huko Dawson Springs, mojawapo ya miji miwili ya Kentucky aliyoitembelea. Biden alizungumzia juu ya mfadhaiko wanaohisi waathirika wa majanga ya asili kama vile dhoruba za mwishoni mwa wiki ambazo zilikumba majimbo 8. Alisema ni muhimu kuwahamisha watu kwenye makazi ya dharura ili kuzuia kuenea kwa COVID-19. Wakati huo huo, rais alipongeza kumiminika kwa misaada kutoka kwenye jamii na kusema msaada wa serikali kuu utaendelea kupatikana. Zaidi ya vimbunga 30 vilikumba Kentucky na majimbo mengine 7 mwishoni mwa juma na kuua takriban watu 88. Maelfu ya wakazi wamepoteza nyumba zao au hawana umeme.
And I intend to do whatever it takes as long as it takes.
Nina azma ya kufanya kila kinachowezekana nisaidie jimbo lenu. Mtarejea katika hali ya kawaida. Kiwango cha uharibifu huu hata huwezi kuamini. Unapoangalia hapa huamini kabisa. Dhoruba hizi zimechukua kila kitu kwenye njia zenu. Na unafahamu, nikiwa kwenye helikopta wakati nakuja huku, niliangalia chini, nikaona uharibifu wa hali ya juu. Ni vimbunga ambavyo vimeleta uharibifu mkubwa.
Huko Dawson Springs, Biden alipita kwenye vilima vya vifusi. Mapambo ya Krismas yaliyoharibika yamejifunga kwenye vipande vya samani na nguo zilizotawanyika. Miti iling'olewa miongoni mwa nyumba zilizogeuzwa vifusi, kukiwa na sauti za mashine nzito zinazofanya kazi ya kusafisha maeneo machache. Rais alisimama kuzungumza na waathirika wa dhoruba, akiwemo msichana mdogo aliyeshika bendera ya Marekani.
You're going to heal. We're going to recover. We're going to rebuild.
Mtapona, mtakuwa sawa na mtajijenga upya.
You're going to be stronger than you were before.
Mtakuwa na nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
We're going to build back better than it was.
Mtakwenda kujenga kwa ubora zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.
And when I come back, I got one beautiful lady and her husband promised me a meal.
Nitakaporudi, bibi mmoja mrembo na mumeo wameniahidi chakula.
She's apparently a hell of a cook.
Inaonekana yeye ni mpishi mzuri, kwa hiyo ninarudi kwenda kula.
I'm coming back for the meal.
Asanteni sana kwa kuwa hapa na familia zote hapa.
Thank you, thank you, thank you for being here.
Kuweni na imani.
To all the families, keep the faith.
Tutakamilisha hili na waahidi. Gavana haondoki, hakimu wa kaunti yenu haondoki, bunge lenu haliondoki, hakuna mtu anayeondoka.
We're going to get this done. I promise you, the governor's not walking away.
Tuko katika hili pamoja kwa muda mrefu.
Your county judge is not walking away. Your congress is not walking away.
Asanteni kwa uvumilivu wenu.
No one's walking away. We're in this for the long haul.
Vimbunga vitano vilipiga Kentucky, kikiwemo kimoja kilichopiga urefu wa maili 200, maafisa walisema. Mkazi Stephanie Thomas alikuwa nyumbani kwa mama yake ambako alikoswakoswa na kimbunga ili kumsaidia kusafisha.
It picked this tree right up, slammed it back down before it came down.
Nyumba kadhaa zilizozunguka ya mama yake ziliharibiwa.
It's the worst thing I've ever seen.
Ni jambo baya sana ambalo nimewahi kushuhudia.
You know what I mean? My mom kept saying, I'm lucky, I'm lucky.
Mama yangu aliendelea kusema, unajua nina bahati.
I said, Mom, you don't know how lucky you are. And I took her back over here.
Nikasema, mama, hujui ni jinsi gani una bahati. Na nikamrudisha hapa na hakuna kitu chochote.
Mbali na vifo vya Kentucky, vimbunga hivyo pia viliua watu wasiopungua 6 huko Illinois, ambapo kituo cha usambazaji cha Amazon huko Edwardsville kilipigwa, 4 huko Tennessee, 2 huko Arkansas ambako nyumba ya wazee iliharibiwa, na gavana alisema wafanyakazi waliwalinda wakazi kwa miili yao wenyewe, na 2 huko Missouri.
This town is part of who I am.
Mji huu ni sehemu ya mimi nilivyo.
I spent Christmases on a porch.
Nilikuwa nakaa hapa kwenye kibaraza wakati wa Krismas. Tunamshukuru Mungu bado kipo, si mbali sana na hapa.
Thank God it's still standing. Not too far from here.
Babu yangu alinipandisha kwenye trekta yake na kunitembeza kuzunguka mji mzima, ambapo ni jambo kubwa sana kwa mtoto mdogo.
My granddad put me on his tractor, drive me around town.
Nilimzika ndugu yangu hapa hapa mjini, hapo mbele kidogo.
Little kiddo.
Kwangu mimi hapa palikuwa mahali salama kila wakati.
I buried my kid.
Maafa haya yamempa Biden ushahidi wa dharura na wa wazi wa kile alichosema ni haja kubwa kwa Marekani kufanya zaidi kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kujiandaa kwa majanga yajayo, jambo alilosisitiza wakati wa kushinikiza kupitishwa kwa ajenda yake ya mapendekezo ya matumizi. Mswada wa miundombinu wa dola trilioni 1 uliotoa saini kutoa sheria mwezi uliopita unajumuisha mabilioni kwa miradi ya kustahimili hali ya hewa yenye kulenga kuwalinda watu na mali zao kutokana na dhoruba, mioto ya msituni na majanga mengine ya asili. Pendekezo lake la dola trilioni 2 kwa mswada wa matumizi ya kijamii bado uko katika bunge, unajumuisha mabilioni ya dola kusaidia taifa kubadili mwelekeo Kutoka kwenye mafuta, gesi na makaa na kuelekea kwenye kusambaza nishati safi na matumizi ya magari ya umeme. Khadija Riami, VOA, Washington.